Kwa jina naitwa Edson Kilatu. Mimi ni wakili ambaye nilikuwa nasimamia kesi ya wakulima wa Kilombero ya George Mzigo wa Ndevu pamoja na wenzake dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na waziri wa kilimo. Kesi hii ilikuwa imepangwa kwa tarehe ya leo kwa ajili ya kusikilizwa mbele ya majaji watatu, ambapo alikuwepo Mheshimiwa Jaji Magimbi, ndio jaji ambaye alikuwa ni jaji mwenyekiti wa jopo. Alikuwepo Mheshimiwa Jaji Deo Nangela pamoja na Mheshimiwa Jaji Mbagwa. Kesi hii imeanza kusikilizwa majira karibu ya saa 4 asubuhi na tumeweza kukamilisha usikilizaji majira ya saa 7:30 kuelekea saa 8 mchana. Kwa hiyo tumefanikiwa kuisikiliza kesi hii kwa hoja zote ambazo zilikuwepo kwenye kesi, lakini kwa sababu tulikuwa tumefile kwenye mahakama maelezo au hoja zetu kwa maandishi, leo kwa asilimia kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa hoja za ufafanuzi zaidi, ambapo tulipata nafasi kila upande kutoa ufafanuzi juu ya hoja zetu ambazo tumezileta mahakama ili mahakama iweze kupata picha zaidi ya kile kitu ambacho tumeleta kwenye mahakama. Na baada ya kutoa ufafanuzi, basi mahakama pia ilipata nafasi ya kuhoji maswali kadha wa kadha ili tuzidi kufafanua zaidi. Kwa baada ya kuwa tumesikiliza kesi hii, mahakama baada ya hapo ikafikia ukomo na kuagiza kwamba itatoa hukumu ya kesi hii ya George Mzigo Ndevu pamoja na wenzake ambao ni wakulima wa Kilombero tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025 saa 3 kamili asubuhi. Lakini kwa kifupi, labda kwa ajili ya watu ambao pengine ndio walikuwa hawajui hii kesi ilisababishwa na mazingira gani, kwamba hii ni kesi ambayo ilikuwa inahoji ukatiba au uhalali wa mabadiliko ya kifungu cha 14 cha sheria ya sukari ambayo yalifanywa kwa kupitia sheria ya fedha, sheria namba 6 ya mwaka 2024, ambayo kwa maoni ya wateja wetu George Mzigo Ndevu na wenzake wanaona kabisa marekebisho yale ambayo yanampa waziri kuamua ni nani anaweza kaingiza sukari nchini, wanaona kabisa yanatoa mwanya wa uingizaji sukari holela ambao unaweza kupelekea kuua soko la sukari na kuumiza wakulima vile vile, kwa sababu soko la sukari likiharibika, maana yake bei ya miwa pia itaathiriwa kama ilivyokuwepo miaka ya nyuma, mwaka 2017 kurejea nyuma, kabla serikali haijaweka utaratibu kwamba wale wazalishaji pekee ndio waruhusiwe kuingiza sukari. Kwa hiyo tunaona kama inaturudisha kule. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi, lakini baada ya kuwa tumejenga hoja yetu tumemaliza, kilichobakia tunaiachia sasa mahakama iweze kufanya maamuzi. Tunaamini mahakama zetu zina uweledi wa kutosha, kwa hiyo tunaamini watakwenda kuamua kwa misingi ya haki na kuzingatia hoja zote ambazo zimetolewa mbele ya mahakama. Kuhusiana na kesi ya mkuu wa mkoa wa SIMIYU ambayo maamuzi pia yametoka leo, nafikiri ni kesi moja ambayo imevuta hisia za watu wengi, na tumeona hata baada ya hukumu kutoka, hata mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe unaweza kuona hisia zake kwa namna ambayo imeweza ikamuumiza, kwa sababu ni kesi ambayo ilikuwa inaenda kugusa heshima na utu wake. Kwa hiyo nafikiri ndio maana ni kesi ambayo hata yeye mwenyewe ameweza kutoa machozi, imemuumiza sana. Lakini kwa maana ya kesi ile ni kesi ya kawaida, ni kesi nyingine zipo za aina hiyo, kwamba kuna watu wengi wamekuwa wakishtakiwa hivyo, lakini mwisho wa siku kesi ni ushahidi. Kwa hiyo na niseme jukumu la kutoa ushahidi na kuthibitisha kesi lipo kwa yule ambaye anakuwa ameleta kesi mahakamani, sio mshtakiwa. Wewe mshtakiwa, kazi yako ni kwa ajili ya kuonyesha tu mashaka kwamba hicho ambacho kinazungumziwa kina mashaka 1, 2, 3. Walioleta kesi waithibitishie mahakama na kuiridhisha pasipokuwa na mashaka kwamba kile kitu ambacho wanamtuhumu mshtakiwa ni kitu ambacho ni cha ukweli. Sasa kwa namna maamuzi yalivyotoka, maana yake upande wa jamhuri walishindwa kuiridhisha mahakama pasipokuwa na mashaka kwamba lile shtaka lake la ulawiti ambao walikuwa wanamtuhumu nalo kwamba kweli alilitenda. Kwa hiyo tuipongeze mahakama kwamba imeweza kufanya maamuzi yake, imetoa maamuzi ambayo tunaamini maamuzi ni maamuzi ya haki. Nafikiri kwa sasa cha muhimu ni kwamba maamuzi yameshatoka na ameonekana hana hatia, yupo huru. Sasa vitu vingine nini kitafuatia, labda kwa mfano, kwa sababu alikuwa ni mkuu wa mkoa. Sasa ukuu wa mkoa unajua ile ni tofauti na utumishi wa umma wa kawaida. Ni cheo ambacho mtu anaaminiwa na Mheshimiwa Rais. Rais ndio aliyemteua. Sasa hiyo huwezi ukafikiria rais atawaza nini baada ya hapo.
Hatuwezi tukamsemea rais, anaweza akawaza pengine kumpa nafasi au siwaze kumpa. Hiyo sasa ni namna rais ambayo ataona inafaa. Ila cha muhimu kwa sasa ni kwamba huyu mtu amekutwa na mahakama, hana hatia, mahakama imeweza kumsafisha kwa namna ambavyo imeweza kumsafisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.